Ili twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani kama sio kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani
kama si kwako?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Yesu, twende kwa nani?
kama si kwako? Twende kwa nani?
Twende kwa nani
kama si kwako?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani
kama si kwako?
Twende kwa nani? Yehova, twende kwa nani? Twende kwa nani? Ni kweli tumeomba kwa kila namna ili tuepuke haya ama tutoke hapa. Wanaojua uaminifu tulio nao kwako na bidii na moyo tulio nao kwako, wanashangazwa na mambo yalivyo, wanasema, Mungu kwa nini amenyamaza? Fahamu zetu na mioyo yetu Bwana inashangazwa na hali tunayoiona. Swali la mwisho tunalojiuliza, twende kwa nani? Heshima yote na furaha yote tulipata kwako, ulitupatia kwa neema na pendo lako. Sisi hatukuwahi kujua kuwa kuna furaha kama hiyo duniani. Swali tunalobaki nalo, twende kwa nani? Twende kwa nani Bwana kama si kwa? Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani
kama si kwako?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Sio kwako, twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Yesu, twende kwa nani?
Kama si kwako?
Yesu, twende kwa
Twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako?
Twende kwa nani? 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 Kwa ndugu zetu ndiko tuliko tokea, hata na wao hawana majibu ya maisha yao. Wao wenyewe kuitoboa siku ni kwa mapambano, madeni kila kona, kijumulisha na kulogwa sana. Wanaonewa, kunyanyaswa na kila anayetaka. Mawazo ya kujinyonga na kunywa sumu ndiyo yamewakalia. Kwa wasomi na wahubiri huko ndo usiseme, Ili siku iwaendee vizuri, lazima waunge mkono na maovu. Unafiki na roho mbaya ndiyo utendaji bora kwao. Ili mkate wao uwe salama, lazima wafumbe macho hapo. Tukigeuka huko na kule, Yawe, tunaona hakuna musaada. Twende kwa nani Bwana kama si kwa? Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Kama si kwako.
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Yesu, twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Yesu, twende kwa nani?
Kama si kwako.
Yesu, twende kwa nani Baba?
Twende kwa nani
Twende kwa nani?
Kama si kwako?
Ni kweli hawa wanaotuumiza, wao wanasema wana makuu, tukiinua mikono. Sharti lao moja lililo kuu, acheni kujifanya ninyi ni wenye haki. Wanasema mbona Mungu wenu hatufanyi chochote? Sisi tunawafanya yote tunayotaka, Mungu wenu yuko kimya. Na sisi tunachoona hatuwezi kuunga mkono uonezi, hata kama utatuokoa, lakini hatuna maisha mengine tunayoweza kuishi nje na maisha haya ya haki. Hata usipotuokoa bado tutafia kwako. Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende.
Kama si kwako.
Yesu, twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana? Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana? Kama si kwako.
Yesu, twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana? Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako. Twende kwa nani Bwana? Kama si kwako.
Yesu, twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama sio kwako? Twende kwa nani kama sio kwa Mungu? Wapo watu wanatuhurumia sana kusema, nyie jamani, mtakufa vibaya, mtauawa nyie, mtatekwa, mtapotezwa. Nyamazeni, msiendelee kuongea hivyo, kukemea uovu, kukemea waovu. Waovu wana mioyo mibaya, waovu yani Kama Biblia ilishaandika watawapoteza, ni kweli watawapoteza. Acheni kupingana nao, waacheni. Yaani wewe ukishakula chakula chako, ukilala nyumbani, haijalishi sijui nani ametekwa, nani amepotezwa, kuna mtu ana shida, sijui. Yaani wewe hamna shida. Na cha kushangaza ni hivi kwamba mtu, yani siasa, mfano kiongozi wa dini akijitolea labda mahali fulani barabara imeharibika kaitengeneza, au kuna mahali watu wanasumbuka hawana maji, akawa na kisima, akawa anawapa maji, pengine maji yanasumbua kama kipindi hiki, akawa anajitolea kuwapa tu maji, au akawa na miundombinu yake, pengine ana sola kubwa zenye uwezo mkubwa, akawa umeme yeye ukikatika kwingine watu wanakuja kuchaji simu kwake, kuchaji taa zao na kupata huduma za vitu kama, yani huduma mbalimbali, au kuchukua misaada fulani kupeleka shuleni kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Hiyo sio siasa. Yaani kiongozi wa dini kuwasaidia watu ambao hawajiwezi au kutoa msaada wowote, hiyo sio siasa. Lakini kiongozi wa dini akikemea kwa habari ya uonevu wowote, kwa habari ya jambo lolote ambalo haliko sawa, kama ambavyo ameagizwa kwenye Isaya 1:17 kwamba ajifunze kutenda mema, awasaidie na kuwatetea wasio na wa kuwatetea, awasemee wanyonge na yatima na wajane. Mjane sio mpaka yule ambaye amefiwa na mke wake au amefiwa na mume wake au mgane au yatima, mpaka yule ambaye hana wazazi. Kuna mtu ambaye kuna shida anakuwa nayo, anashindwa, hana wa kumsemea, hakuna mtu aliye tayari kumsemea, hakuna mtu aliye tayari kubeba shida yake akamsemea, akijua kwamba yakiwepo madhara basi mimi niyapate baada yake. Sasa kwa sababu watu, kila mtu anawaza yake, kila mtu anafikiria ya kwake, kwa hiyo unakuta kila mtu anaendelea na mambo yake tu kama kawaida. Lakini aliye kiongozi wa dini akijaribu atimize wajibu wa kama alivyotumwa kama mtu wa Mungu, hapo akikemea uovu na uonevu, hapo anashindana na serikali, anashindana na utawala, anashindana na mamlaka, hapo ni mkaidi, majina yote mabaya anapewa. Lakini Waswahili washasema kwamba ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya. Kwa hiyo najua tu kwamba wapo wengi ambao wanatuhurumia, wanasema nyie watu mnaweza mkatekwa, mnaweza mkapotezwa, acheni hayo mnayoyafanya. Sasa unajiuliza twende kwa nani? Haya, tuache mimi mfano Sifa, mimi hapa mtu ananiambia niache labda kuongea hivi ninavyoongea, niongee nini sasa? Niongee nini? Nikipita kwenye mitandao nikiangalia muda mwingine mtu anaye comment kwamba achana, acha kuongea haya, kuwatetea wema utapotea. Unaangalia ni mtu ambaye yeye anarusha picha za uchi, picha za ngono, na yeye pengine anajiona kwamba yuko salama kwa sababu ya vile anavyoviposti vile vya kipumbavu. Juzi kati hapa nimetoa mfano kwamba yupo kijana ambaye tulikuwa naye hapa kanisani, alipoona mimi nimekamatwa baada ya kuimba ule wimbo wa mnatuona nyani, na nilipotoka mimi wiki haikuisha akachukuliwa mzee. Mimi nitoka tarehe 13, tarehe 29 akachukuliwa mzee, akahukumiwa mzee. Basi akasema kama ndo hivi kanisani hakuna lolote, akaamua kuondoka. Ameondoka akiwa anaogopa, akisema mimi nikapigania watoto wangu kwa sababu kwenye kanisa hili litanishinda, nikikamatwa na mimi nikafungwa kama Sifa au itakuwaje? Mimi na watoto wadogo wananitegemea. Kumbe maskini jamani, yule baba watu ametoka hana hela, hana uwezo wote, akawa anawekeza, anabeba mizigo sokoni, beba mizigo, anaendesha matoroli, akawa anapata chochote anaweka kwenye vikundi, sijui anaita michezo, sielewi wanavihitaji, lakini kitu kama hicho. Siku amegawana na wenzie, vibaka wakajua kwamba kuna kakiasi amepata. Kumbe maskini wa Mungu, baba watu kale kakika hela kameshia huko, sio ameonga wanawake, sijui amenywea pombe, sijui aliweka wapi, sijui aliibiwa. Vibaka wamemvamia, wanataka ile hela, ile hela tayari hana, wakamuua, wakampiga mpaka kumuua pale pale. Kwa mimi nikijaribu kuangalia, sio kama nafurahi kifo chake, lakini naongea mara kwa mara tukio hili kwa sababu wengi wanaotuhurumia kwamba tutapata na mabaya, yana wenyewe yanawapata mabaya. Yaani ni mimi nimekuja kujua kwamba tu bora yanipate mabaya nikiwa najaribu kutenda mema, bora. Ndio maana niwahi kuhoji kwamba wanaonihurumia sema jamani, binti mdogo jamani, alafu binti mdogo jamani, alafu anasema je, kuna mahusiano? Si angeolewa basi, angeolewa tu. Mbona sifa zote za kuolewa nazo? Mbona sifa zote za mke mwema nazo? Huyu binti naye angeachana nayo, yani aolewe tu, ajizalie watoto, iishie hapo tu, mengine achane nayo hayo, sijui nini. Yani unajua, jamani, huyu binti, jamani, wapo nakuta mtu watu ananihurumia hivyo. Sasa niwahi kuhoji kwamba je, ni halali binti mdogo kuwapigania watu? Ni haramu binti mdogo au binti mwenye umri kama umri wangu huu kuwatetea watu wanaoonewa, kuwa tayari kupatwa madhara kwa ajili ya kuwatetea watu na kusimamia haki za watu na kutetea wanaoumizwa? Ni haramu kuwatetea, ila ni halali binti mdogo kuvunja ndoa za watu, Kuharibu miji ya watu kwa kuwagonganisha, kugombanisha vijana. Juzi juzi hapa tukiwa maeneo fulani ambayo siwezi kuyataja, binti fulani ambaye alikuwa anatuona sisi ni washamba, ni wakuja, tupita tubinua midomo, anatuona sisi washamba, migauni yetu tunavaga muda mwingi, muda wote kazini au popote, ratiba zetu, anakuta yani sisi hatuna mwingiano hapana pale, anatuona sisi washamba. Kumbe maskini yule dada anavyoishi vile, anaishi ni, anakula vya wanaume, amekula vya huyu na yule na yule na yule. Baadaye yule ambaye alikuwa amemgharamikia vitu vingi sana akamkunja sasa, kusema huwezi kunitania, akampiga yule binti, na sijajua mpaka sasa anaendeleaje, sijajua sana. Sasa unabaki kujiuliza kwamba kumbe ni halali binti mdogo kugombanisha wanaume, kugombanisha vijana kwa sababu ya kitu wanachokiita kwamba wanachokiita wivu wa mapenzi. Hiyo ni halali. Ni halali kuiba, akapigwa akiwa anaiba. Ni halali kuchezea watoto wa watu. Ni halali mtoto mdogo, ni halali mtoto yeyote au mtu yeyote kuishi maisha yote ya kuwaumiza watu, lakini ni haramu mtu yeyote au binti mdogo mwenye umri kama wa kwangu huu, ni haramu kuwatetea watu na kuwasaidia wanaoumizwa. Mimi nimekataa, nimesema hapana. Katika wakati ambao kila binti au wanawake wengi wanawaza wajipodoe, apake shedo gani, ajichubue namna gani wanaume wamuone, basi mimi peke yangu na wengine ambao watakuwa tayari, mimi nimejihesabia hivyo, kwa maana nasema mimi kama mimi sitaki niangalie yule na yule na yule. Mimi kama mimi nimetaka au nimejiapiza kusimama kuwatetea wanaoumizwa. Nimejiapiza kuishi kama walivyoishi baba zetu, kwa sababu mimi sio mwema kuliko baba zetu. Kama Yesu mti mbichi aliishi vile, alikataa, sema Mungu naomba kikombe hiki kiniepuke, Mungu nisaidie kikombe hiki nikiepuke, lakini Baba nisaidie mapenzi yako tu, sio kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Mungu asema umesema kwa mapenzi yangu, mapenzi yangu ni hayo hayo, wewe upite hapo hapo ulipokuwa umetaka au nilipotaka upite. Kwa hiyo mimi najua kwamba tunaweza yote katika Yesu atutie nguvu, na sisi hatuna mengine, sisi sio wema kuliko baba zetu. Kama baba zetu walivyohubiri neno, walipohubiri kwa habari ya injili halisi, wapo waliobadilika, waliotubia uovu wao, wakaziacha njia zao mbaya, na wapo ambao walikuwa hawana mpango wa kubadilika, wakawapiga, wakawatesa, wakawateka hata kuwaua. Kwa hiyo mimi najua hatuna injili nyingine, hatuna maneno mengine nje na yale ambayo, au njia nyingine nje na ile iliyoanzishwa na Kristo Bwana wetu. Wewe unayenihurumia, naonaga comment, dada wewe nakuhurumia. Ukijaribu kusoma comment, ukijaribu kuingia kwenye akaunti yake, unakuta mbona, kwa hiyo ananiambia niache kuhubiri hivi, yeye nianze kuposti picha zangu za uchi mtandaoni, nianze kujiposti matako, makalio, nimegeukia huku, nimegeukia huku, niko uchi, nianze kuweka, jiuliza. Kwa hiyo anavyosema mimi niache kufanya hivi, maana yake anataka nifanye yeye anavyofanya. Mimi nimepotea, ila yeye ndio yuko sahihi. Basi bwana, twende tu hivi hivi. Ukiona nimepotea, sawa, potea potea, na mimi nikikuona nimepotea, basi twende tu mbele ya safari. Mungu mwenyewe ataamua. Mimi namshukuru Mungu kwa maisha haya, namshukuru Mungu kwa neema yake, namshukuru Mungu kwa uelewa huu, uelewa ambao wengi wanatamani kuwa nao lakini wanashindwa, uelewa ambao mabinti wengi wanatamani, wanawake wengi wanatamani, watu wengi, wanaume wengi, vijana wengi wanatamani, lakini hawana nguvu, hawawezi. Lakini Mungu amenisaidia mimi niishi hivi, alafu nije kukutangazia wewe kwamba inawezekana kama mimi nilivyoweza, hata wewe unaweza pia. Wakati huu niishie hapo. Tuende kwa nani kama sio kwa Bwana? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sana njia zake nzuri ama sana njia zake mbaya. Ana heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeonewa, atakayetekwa, atakayepigwa, atakayepotezwa ama afae katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana mhukumu wa kweli yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na njia zake. Amen.